Asili ya hapa chini duniani kinabaki hapa hapa chini. Unakumbuka shetani alitupwa kuzimu, ambaye ni chini, aliporomoshwa toka huko juu akatupwa duniani hapa, ambapo akatupwa na kufungwa kuzimu, akabaki asili yake ni chini. Hata wewe kama utafuatisha asili ya chini ambayo ni hapa duniani, ukafuatisha vitu vya dunia hii. Jana tulijifunza tukaona dunia inapita na mambo yake yote, lakini Yesu ni jana, leo na hata milele. Wakati hapo unapoangalia vitu vya hapa duniani ambavyo unaviona, unavishika, unavigusa, asili yake ni hapa duniani, na ndio maana vinaharibikia hapa hapa duniani na unaviacha. Hakuna kitakachoondoka, maana kuna mvutano wa juu na chini. Roho asili yake ni mbinguni, na ndio maana mwanadamu anapoondoka katika mwili huu unaharibika, roho hurudi tena juu ilikotoka, lakini mwili unavuliwa, unabaki hapa hapa na wanakimbiza kufukia. Jana nikakwambia mimi siogopaki kufa kwa mwili huu unaharibika. Najua siku moja nitakwenda kufufuka. Ninajua ninakoelekea. Haleluya. Maana na tangu nimempa Yesu maisha yangu sikumbuki niliumwa mwaka gani mpaka kesho. Kumbukumbu yangu nakumbuka nilikuwa kimo hiki. Sasa kimo hiki sijui ilikuwa miaka mingapi. Pale ndio shetani alikuwa ananitesa, ananibilikisha. Nilipopata fahamu ya kwamba Yesu, kumbe unaweza ukaweka protect kwenye maisha yangu. Nilipookoka nilikuwa nakimbizana na huduma mpaka kesho. Namaliza mkutano semina, namaliza semina injili mtaani nimo. Chochote, yani kila itwapo leo lazima nimhubiri Yesu. Ndio maisha niliyochaguliwa. Sasa ndafanyeje? Nitakwepa wapi? Na nikisema nikae nyumbani huwa inashindikana. Nianze siku kukaa kwenye sofa naache, inashindikana. Mtumishi wa Mungu alikuja nyumbani nikamwambia